Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Karibu tena na tena kwenye Gen X Online TV. Gen X ni sehemu mojawapo ambapo sisi tunakuletea details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo, ili mradi na wewe upate kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Stori kubwa ni juu ya klabu ya Yanga ambapo mpaka sasa hivi wapo kwenye mazoezi kwa ajili ya mchezo wao ambao watacheza siku ya Jumamosi dhidi ya klabu ya Mbeya City. Na wasifu wa sasa hivi wa Mbeya City ni baada tu ya kuwafunga klabu ya Simba kwa goli 1-0, mchezo ambao ulichezeka kule katika mji wa Mbeya, ambapo klabu ya Mbeya City waliweza kupata goli zuri zaidi kutoka kwa Pononga. Sasa mchezo ambao unaenda kufuata ni Yanga dhidi ya klabu ya Mbeya City. Yanga wamejinoa vizuri sana, na huku moja ya mchezaji machachari sana Fei Toto akirudi kwenye kikosi cha klabu hiyo, ambapo kama tunavyofahamu Fei Toto alikuwa katika majeraha ambayo yalikuwa yamemsababishia michezo kadhaa kuikosa, lakini pia vile vile tunaweza kushuhudia mengi zaidi kwa Nkane, moja pia wachezaji ambao inaonyesha sasa hivi amerudi kwenye kiwango chake kwa sababu alipata majeruhi katika michuano ile ya kule Mapinduzi Cup. Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, huu ni muda wako, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kufahamu na upate kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujiri haswa katika masuala ya kabumbu. Hii ni Gen X Online TV, ipo kwa ajili yako muda wote. Bye.